Toto jana amepiga tena hodi makao makuu ya TFF, safari hii akiomba shirikisho la kandanda la Tanzania TFF liuvunje mkataba wake na Young Africans. Swali moja, swali kwako wewe Abdulrazak Majid, swali kwako wewe Twalibu Mua, swali kwako wewe Ali Shabani Kamwe na swali kwake Jeff Lea.
Mm. Mm.
Mkataba upi uvunjwe? Mimi nilionaga posti ya Fei akisema alhamdulillah, nimefika katika majukumu yangu mapya. Umenielewa?
Mm.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema deal done. Leo kumbe kuna mkataba upi? Na kwa nini katika yote vita hii wasianze kwanza toka wakati ule wanamenyana menyana na Young Africa, asianze kwanza kuuvunja ule mkataba kuliko zile vurugu zote zilikuwa zinaendelea?
Mm.
Imekuwaje?
Mm.
Haya ndio maswali ambayo mimi najiuliza, lakini mimi sio naweza kuchambua kuyajibu mwenyewe.
Mm. Bwana,
Wenzangu,
unasema kwamba alitangaza kwanza?
alitangaza, kuna posti yake ipo, alisema kijana wangu Fei, maana mimi kijana wangu kabisa, akasema bwana, namshukuru Mungu nimefika huku tayari kwa kuanza majukumu mapya.
Eh. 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 Ndio.
Nikajiuliza jana, nimejiuliza sana, nikatafakuri sana, mtu mzima mie, huyu akisema amefika kwenye majukumu, sasa leo tena anataka kuvunjwa mkataba.
Eh. Eh. Na mimi mwenyewe jana nimeshangaa.
Huyu alikuwa anaendeshana na Young Africans vurugu zote zile mpaka kamati ya hadhi ikafanya, kumbe mkataba bado hujavunjwa.
Kumbe mkataba bado hujavunjwa.
Haya ndio watu gani waliokuwa nyuma ya Fei Toto?
Kazaa kabla ya ndoa. Eh, bwana.
Mpaka akamtoa bi mkubwa, kaja mpaka hapa Dar es Salaam, bi mkubwa anazungumza mambo ya ugali na sukari, mpaka watu wakaanza kula ugali na sukari. Watu gani wako nyuma ya Fei?
Subiri kwanza. Sio muda wako.
Fei, Fei, hebu tulia kidogo, rudi kazini.
Maulidi.
Jana klabu yake imetoa barua jioni kabisa, imetoa barua ikimwambia Fei Toto ripoti haraka kamili.
Eh. Mm. Mm.
Kama Fei anautambua mkataba na ndio jana alienda kuomba uvunjwe, rudi kwanza kazini, airudi katika ule mkataba wako.
Mm. Mm. Arudi kazini. Yani alichokifanya Fei, yani posa haijatoka akajipeleka kwa mume alafu ndo anahitaji kuolewa.
Bwana unasemaje? Kabla tujampa Ali Shabani. Ali Shabani ana jambo lake.
Ali ana jambo lake, lakini pia wachambuzi watakuja kuzungumza.
Eh.
Nataka
Mm.
Wewe pia ni mmoja wa wachambuzi vijana wanaokuja sasa hivi.
kuzungumza kidogo tu. Nataka nimzungumzie kidogo tu Jasmine Razak ambaye jana yule mama amekwenda na Fei kupeleka barua TFF.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa kwenye mitandao huko wanasema ni mwanasheria, ni wakala. Yule si mwanasheria wala si wakala.
Bwana wewe, bwana wewe.
Yule mwanae ana umri wa miaka 20, mwanae ndio wakala wa wachezaji.
Mm. Mm. Ehe. Yeye mwenyewe.
Lakini pia yeye ana urafiki ama anafanya kazi na mawakala.
Mm. Mm.
Mawakala na kampuni yao inaitwa Livida, yeye ndio anafanya nao kazi.
Mm.
Wale wanapokuwa na jambo, yeye anapokuwa na jambo labda Msuva ana shida, anawasiliana na wale Livida, wanaweza kumsaidia kuweza kutatua majambo kama hayo.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo yeye kama yeye sio mwanasheria, lakini pia sio wakala, lakini pia amekuwa anasaidia wachezaji. Kuna wachezaji mbalimbali, sio mwanasheria.
Ni mwanasheria au sio mwanasheria? Jeff Lea.
Yani nilikuwa nataka nifafanue kwa kuongeza taarifa.
Maswali ni mwanasheria sio mwanasheria?
Sio chochote katika hivyo.
Sio chochote. Na
Yes.
Kwa
unaungana naye?
Yes, nataka kuongeza tu kwamba kwenye football kuna watu wanaitwa intermediaries ambao si mawakala wala si mtu ambaye anasimamia
hiyo Naam.
Ndio wachezaji, ndio moja kwa moja, ndio.
mchezaji moja kwa moja. Anaweza kuhusishwa sehemu kutokana na network yake, uzoefu wake na anavyojua hizi njia, kwa sababu sometimes hizi dealings za football zinahitaji mtu ambaye ana uzoefu na haya maswala, na ndio maana umeona mtu mwenyewe ana experience pia ya kuhandle, kwa mfano issue ya Msuva alihandle hivyo hivyo kama intermediary, japo kama alivyofafanua Raza kwamba si mwanasheria wala si wakala.
Kwa mfano mimi na wachezaji kama watatu na wasimamia wanacheza kwenye Major League Soccer MLS kule Marekani, na mimi sio wakala, sio mwanasheria, mimi ndio mtu wa huyo mtu kati.
Yeah. Yeah. Mtu wa kati, intermediary.
Mimi ndio mtu kati. Leo ni mambo nitoe sasa.
Kwa hiyo kama dalali wa ufuta.
Mimi ni dalali. Ni dalali.
Eh bana, dalali kitenge.
Unaposema
Una kitu wewe.
Utafika mbali.
Utafika mbali.
Utafika mbali.
Sasa unasema
Labda sekunde zako hazitoshi, nataka nimalizie tu.
narudi, nitakupa muda. Leo nitakupa muda.
Basi.
Sheria za FIFA na huko nje na hata wakati wa kesi ya Msuva, usually mchezaji anaweza kuvunja mkataba na klabu yake kwa kuwaandikia barua, kuwapa notice ambayo minimum ni siku 15, alafu baada ya hapo anavunja mkataba kama ana sababu ama anadai mshahara zaidi ya miezi 2. Tofauti ya Tanzania, kanuni za TFF ni wao hapa lazima, kama haujaelewana na klabu yako na unataka kuvunja mkataba, chombo pekee chini ya kanuni ya 74.14 ya Ligi Kuu 2021, TFF ndio chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba. Sasa tatizo linakuja hivi, hili swala tangia mwanzo Yanga walipolipeleka hawakulipeleka kama hakulipeleka Feisal. Yanga walipeleka kutokana na kipengele alichotumia Fei, walienda kuomba kama je, ni sahihi au sio sahihi, ambayo TFF ilitoa jibu sahihi. Ule mkataba haukuvunjwa kwa kufuata taratibu. Nimejua baadaye kama shauri lililokwenda pale ilikuwa kutokana na vipengele vilivyokuwa ndani ya mkataba. Upande wa Feisal walikuwa wanasema ni buyout clause, upande wao wanasema sio buyout clause. Lakini mwisho wa siku Tanzania pekee nimekutana na hii kanuni tu Tanzania kwamba mchezaji hawezi kuvunja mkataba mwenyewe, lazima aende TFF. Mimi nazungumza na uongozi wa Young Africans jaribu kulitatua hili swala. Nafanya effort, japo tumepeleka sasa ombi rasmi la kuvunja mkataba, lakini pia natumia juhudi zangu tuweze kulimaliza hili jambo. Maana yake kupelekana CAS sisi wa Tanzania, timu ya Tanzania, mchezaji wa timu ya taifa, mimi sioni sawa. Unaona, kwa hiyo natumia pia mbinu zingine za kuweza kulimaliza hili swala.
Anatumia mbinu zingine za kuweza kulimaliza hili swala.
Hii kesi ya Dr. Mwaka hii.
Kivipi?
Ah, mashehe wanaanza kulumbana tu. Si unakumbuka?
Mm. Ah. Mm.
Maana mwanzo watu wamemwekea beki, lakini ukimsikiliza mama hapo unaona tayari mikono iko juu, mwendo wa mateka.
Eh. Mama anasema inabidi akakae na Young Africa.
Kwa sababu mama hapo kwa mujibu wa maelezo yake hapo unaona kabisa kwamba anakwambia Yanga wako sawa, lakini taratibu zinabidi zitokee pale pale.
Mm.
Sasa masuala ya kupelekana kasi, sijui kwenda polepole, hayo mambo tena.
Watu wanapokea kile kilichoandikwa ndani ya mitandao ya kijamii pasipo kufuata ule utaratibu. Kidogo kwa kile ambacho mimi nakifahamu, najiuliza maswali kwamba kuna issue ambazo zinahusiana na hizi mambo za release clause, kuhusiana na mambo ya transfer na nini. Sasa kama klabu zingeweza kuwa zinathaminisha baadhi ya wachezaji wao, kwa mfano katika nchi kama ya kwetu, ingetengeneza mazingira mazuri sana. Sijajua kama kuna na bado japo I believe kwamba kuna baadhi ya klabu, kwa mfano Yanga, Simba, wanawezekana wakawa wametengeneza mazingira ya zile kuthaminisha wachezaji wao, bwana huyu akitaka kutoka atatoka kwa kiasi fulani, huyu akitaka kutoka. Sijajua kwa Fei kama ilikuwepo.